Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo mama yake na Diamond bana mshini kutokana na kile ambacho alikizungumza siku ya jana bwana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania. Alisikika mama yake na Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bwana aka Mama Dangote, akizungumza juu ya ukaribu wake na mwanadada Zuchu kwa sasa na kusema kwamba Zuchu ni mkwewe na kiukweli anampenda sana, kuwahi kugombana na Zuchu, lakini pia wapuuze watu ambao wanazungumza kwa mtandao wa kijamii kwamba hao bana wana migogoro, kwa maana kwamba mama yake na Diamond na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, ilionekana kwamba mama yake na Diamond kama vile amekuwa akijisafisha hivi sasa kwa mwanadada Zuchu, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba jitihada zake bana za kumwachanisha Zuchu na bwana mkubwa Diamond kama vile zimegonga mwamba, kwa sababu baadhi ya mashabiki bana walikuwa wanamrushia sana maneno mamake na Diamond. Hii ni kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya kwa jamii kuonekana kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimchukia mwanadada Zuchu, yale ya kuwa anafahamu kwamba Zuchu yupo katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mtoto wake. Sasa kiukweli, baada ya kauli hii ambayo alizungumza, baadhi ya watu wamesema kwamba kweli bwana, tumeamini duniani unafiki hauwezi kuisha, kwa sababu haya ambayo anazungumza hivi sasa mamake na Diamond kiukweli anakuwa haoni hata aibu, kwa sababu alisha kuzungumza siku kadhaa zilizopita kwamba afahamu mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu, lakini pia amezungumza kusema kwamba Diamond bwana anaweza kuoa mwanamke wa aina yoyote yule ambaye yeye anampenda, lakini sio kwa mwanadada Zuchu, na kusema kwamba Diamond ana uwezo wa kuoa wanawake hata 100 lakini sio kwa Zuchu. Na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba Zuchu bana kwa bwana mkubwa Diamond ni mfanyakazi wake. Sasa ni ngumu sana bosi kutoka na mahusiano ya mfanyakazi wake, na kusema kwamba hata siku moja Diamond hakuwahi kumpeleka Zuchu nyumbani kwa mamake na Diamond, na ndio maana mamake huyo bana amekuwa kama vile hamtambui mwanadada Zuchu kwa sababu Diamond hakuwahi kumtambulisha kama ni mkwewe. Sasa imekuwaje siku ya jana baada ya kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba wana mahusiano mazuri na Zuchu na kusema kwamba Zuchu ni mkwewe? Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki kama nilivyokuambia hapo mpenzi wa Bio Media kwamba walimrushia maneno mamake na Diamond kuonekana kwamba ni snitch, lakini pia baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba huenda kwa labda watu hawa bana wamekuwa wakitengeneza hizi rumors ili waweze kujipatia umaarufu na kuendelea kujiongezea kipato pamoja na fan base kwenye mitandao yao ya kijamii, kwa sababu ikumbuke kwamba Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba ni ngumu sana kupata taarifa zake yeye na mwanadada Zuchu zima la mahusiano kwa mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra au Mama Dangote, au pia kwa mamake na Zuchu, hapa namzungumzia Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond na kauli ile ambayo alizungumza jana mamake na Diamond, basi tu itoshe kusema kwamba hawa bwana wamekuwa ni watu ambao wakipenda kucheza na akili za watu, kwa maana kwamba hamna ugomvi wowote ambao unaendelea baina ya Zuchu na Diamond na mamake na Diamond, lakini pia hakuna ugomvi wowote ambao unaendelea baina ya mamake na Zuchu na mamake na Diamond. Sasa maneno baada ya kuwa mengi sana mtandao wa kijamii, ilionekana kwamba kama vile ile bifu ni la kweli, kwa sababu mamake na Diamond bana alionekana kwamba kama vile pia na mamake Zuchu kama vile hawana mawasiliano ya karibu, na kusema kwamba haoni sababu ya kuwa na namba ya mamake na Zuchu, lakini alizungumza mambo mengi sana. Sasa kwa yote hayo, baadhi ya mashabiki walianza kuamini kuhisi kwamba huenda kwa labda hizi sio kiki bana, ni kweli, kwa sababu hawa wakwe bana wamekuwa ni watu ambao wana uhalisia huu ambao wanaofanya mamake na Diamond, kwa sababu wanawake wengi sasa wamekuwa wakipata shida sana na wakwe zao, kwa maana kwamba wamekuwa wakwe akiwachagulia watoto zao wanawake wa kuoa bwana. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo mamake na Diamond kusema kwamba ana ukaribu mzuri tu hivi sasa na mwanadada Zuchu, na kusema kwamba hakuwahi kugombana na Zuchu, na kuweka wazi kusema kwamba anaomba wapuuze haya ambayo anaendelea kumtoa kijamii kwa wale ambao wanazungumza kusema kwamba yeye na Zuchu sijui wamegombana, sijui yeye na Zuchu anamuonea wivu Zuchu kwa Diamond, na kusema kwamba Diamond ni mtoto wake, ni ngumu sana yeye kumuonea wivu mwanamke ambaye anakuwa na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba sehemu ambayo anaipenda Diamond lazima naye pia aipende kama mama. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya mamake na Zuchu, bibi Juma Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar, na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, mwandishi alimuuliza mama yake na Zuchu juu ya haya ambayo anaendelea kumtoa kijamii ambaye ameyazungumza mama yake na Diamond. Kitu ambacho alikijibu mama yake na Zuchu ni kwamba dunia imejawa na unafiki sana, kwa sababu wakati mwanangu akiwa na Diamond amekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kutomtaka, lakini endapo kama anaondoka kwa Diamond anakuwa anazungumza mengine kuonekana kwamba wanajisafisha. Lakini ukweli ni kwamba Zuchu ni mtu mzima, lakini pia Zuchu ababaishwi na mahusiano bwana. Zuchu anaweza kuolewa na mwanaume yoyote yule ambaye anaendana naye na si lazima awe bwana mkubwa Diamond, kwa sababu Zuchu kwanza ni superstar, lakini pia Zuchu ana pesa ambayo ana uwezo yeye kumweka mwanaume kibenteni. Kwa hiyo Zuchu bana hawezi kupumbazwa na mapenzi hata siku moja. Na washangaa hawa ambao wamekuwa wakizungumza kila siku mtandao kijamii kumzungumzia Zuchu ambaye hana time na mtu, kwa sababu mwanangu bana naamini na vile vile mwanangu namkubali bana, ni mtu ambaye anaweza kufanya yale ambaye anaamini kwamba kwa upande wake yapo sahihi, na ndio maana hata maamuzi ambayo anakuwa akiyafanya mimi kama mama huwa namuunga mkono. Lakini hawa ambao wanazungumza kwa kijamii kuonekana kwamba kama vile sijui mara anampenda mara hampendi, mimi naweza nikasema tu ni usnitch pamoja na unafiki ambao wanaendelea, ambao mimi nimekuwa siutaki siku zote. Lakini all in all Zuchu ataendelea kuwa kwa Diamond, kwa sababu mimi nilienda kumwombea Zuchu kwa Diamond. Hata mkataba ambao Zuchu na Diamond uliokuwepo hamna yeyote yule ambaye anaweza akauvunja mkataba huo kwa Zuchu na Diamond. Kwa hiyo swala la mahusiano lao inaweza kuwa ni kweli, lakini sisi kama wazazi haturuhusiwi kuingilia mahusiano ya watoto. Kwa hiyo wabaki wao kama wao, watakapojisikia muda wao umefika kuja kututambulisha, basi tutalipokea hilo kama wazazi, lakini kwa muda huu waache na maisha yao bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mamake na Zuchu bana, Bibi Joma Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu. Hii ni kutokana na kauli ambayo alizungumza mamake na Diamond, Bi Sandra aka Mama Dangote. Kwa hiyo ilionekana kwamba kama mamake na Zuchu hivi alimjibu mamake na Diamond juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini kwa wawili hao bwana, hapa namzungumzia Diamond na Madada Zuchu, bado hapo Dubai wanaendelea kula bata zao huko, na sidhani kama wanayasikia haya ambayo yanaendelea huko Tanzania, kwa sababu wawili hao bwana, kiukweli kadri siku zinazidi kwenda wameonyesha kupendana kweli kweli bila kumsikiliza yeyote anazungumza nini, anafanya nini kwa upande wao. Kwa hiyo wawili hao bwana wameamua kuweka neno upendo kama kilinda furaha yao bwana, kitu ambacho kina trend na kuibua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mizozano hiyo ambayo inaendelea huko Tanzania baina ya mamake na Diamond na mamake Zuchu, ambaye anamzungumzia Mama Khadija Omar Kopa, nguli ya muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa kijamii, vuta ni kuvute baina ya mamake na Diamond na mamake na Zuchu, ni kwamba wilaya bana wametengenezwa ili waweze kutengeneza hizi vuta ni kuvute, waweze kuwapesha Diamond Platnumz na madada Zuchu kwenye platform zao za muziki, au unadhani kwamba wilaya ni kweli bwana wana mgogoro kweli, kwa maana kwamba mamake na Diamond hataki kumuona Zuchu akiolewa na bwana kubwa Diamond, lakini pia mamake na Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akitamani Zuchu na Diamond waoane? Unahisi kwamba vita hii bwana itaishia wapi, kwa maana kwamba Diamond anaweza kamuoa Zuchu kweli? Drop your comment hapo chini. I hope mmeenjoy matufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo ziko na trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.